Hili la KMC Complex hapa Mwenge, Simba Sports Club wakiibuka na ushindi wa magoli 5 dhidi ya goli 1 la Pamba Jiji. Nipo na mzee wangu Malinyi. Mzee Malinyi, kwema?
Kwema, habari yako?
Alhamdulillah, hongereni kwa ushindi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshinda goli hizo 5, tunazidi kukimbizana kwa kufukuzia ubingwa.
Mechi ilikuwa inasemekana itakuwa ngumu, lakini dakika 90 zimetamatika, mmeibuka na ushindi wa magoli 5. Mchezo kwanza wewe umeuonaje mzee Malinyi?
Mchezo ni mzuri, Pamba wamecheza mchezo mzuri, wamekuja wamecheza mchezo sio kutaka kuumiza watu, wamekuja kiushindani, lakini kwa sababu Simba ni kubwa na tuna wachezaji wenye mbinu kubwa, tumeweza kufanikiwa kuwafunga hizo goli 5. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Jean Charles Ahoua anakuwa mchezaji wa pili wa Simba Sports Club kuibuka na hat-trick, maana ukimtoa Steven Desse Mukwala sasa ni Jean Charles Ahoua katika magoli 5 ya leo ameweza kufunga magoli 3. Na anakuwa anaongoza sasa hivi kwenye ufungaji bora.
Siku zote kama nilivyokuambia, Jean Charles Ahoua ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye alitaka kwenda kucheza nje, lakini amekuja kucheza hapa kwa sababu anataka kutuonyesha ubora wake. Anatuonyesha ubora wake na anaitendea haki pesa tuliyomchukua, pesa iliyomsajili ya Simba. Matokeo yake ndio yale, anatupa furaha na anaondoka leo na hat-trick kiwanjani.
Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wapewi nafasi kubwa sana ni Joshua Mutale Budo, lakini tumeona katika mechi mbili tatu hizi alizocheza ameonekana ameanza kuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba Sports Club. Wengi walikuwa wanasema kuwa Budo hawamtaki ndani ya Simba Sports Club. Kwa uwezo wake Budo, mzee Malinyi, unasemaje?
Kwa uwezo wake mimi Budo sio mbaya, Budo alikuwa mzuri, lakini kwa sababu ya ushindani wa namba ndani ya klabu ya Simba, wachezaji wengi tuliosajili wote ni wazuri. Kwa hiyo aendelee na mwendelezo wake ule ili aweze kumshawishi kocha aweze kuwa kwenye first 11, lakini akifanya masiala make atakuwa anasubiri. Mimi namuombea tu aendelee na mwendelezo huo, akazane na mazoezi, pengine kama na mazoezi ya ziada aendelee nayo ili tuone mwendelezo mkubwa wa kuweza kuisaidia Simba.
Mashujaa waliahidiwa kitita cha shilingi milioni 100 endapo watamfunga Simba Sports Club, lakini wakaweza kufungwa. JKT Tanzania waliahidiwa kitita, lakini wakaweza kufungwa. Leo Pamba Jiji nao waliahidiwa kitita kikubwa zaidi, japo hakikuwekwa hadharani, lakini waliahidiwa, nao leo wameweza kufungwa. Simba Sports Club, timu zinazoahidiwa hizi mnapenda sana kuzifunga.
Ndio ukubwa wa Simba, ukubwa wa Simba, hata wakiahidiwa, hata wafanye nini, watafungwa tu. Simba kubwa, Simba kubwa Afrika, kama unavyoona tumeingia fainali ya shirikisho. Sasa hata ukiahidiwa timu ndio kacheze mpira wako, lakini ukija kwa kutaka eti kwa sababu ya kuahidiwa utafungwa tu. Njoo ucheze mpira wako. Sawa? Simba hata uahidiwe mabilioni utafungwa. Watakachofanya wao ni kupunguza magoli. Kama hivi pengine ilikuwa goli 10 leo hizi. Wamepunguza zile 5, ziko 5. Wanachofanya ni kupunguza magoli, lakini sio kuinyima Simba isichukue point 3. Point 3 kama tutapata, tunakimbizana na ubingwa mpaka mwisho. Na tarehe 15 jamaa zetu waje. Mpira unauona huo hapo.
Wakati unasema tarehe 15 jamaa zenu waje, lakini kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala, unaona mtani wenu ataleta timu uwanjani kweli?
Na ndicho anachoogopa hicho.